Mambo vipi Zanzibar? Kama tulivyoahidiana, nitakupa historia moto moto za jiji la Zanzibar. Kwa siku ya leo niko Jozani. Kama mnavyofahamu, Jozani kuna mambo mengi ambayo yamejificha na baadhi ambayo mnajua kuhusiana na nyani waliokuwepo hapa na mengine mengi. Kwa siku ya leo nimekuletea mambo mbalimbali yanayohusiana na msitu huu, na nitakuwa na mmoja kati ya magaida ambaye atatupa mawili matatu kuhusiana na eneo hili, huku taratibu tukiendelea kukujuza mambo mbalimbali na kukuonyesha ambayo yako katika msitu huu. Naomba unieleze jina lako ni nani na una cheo gani sehemu hii hapa na activities zinazoendelea hapa na historia kwa ufupi ya msitu wa Jozani.
Kwa jina naitwa Subira Isa Hassan. Mi ni tour guide. Kwa hiyo ni mwongozaji wa wageni Jozani. Kwa hiyo Jozani, ukisema Jozani ni jina la mtu ambaye alikuwepo zamani anaitwa Joza. Kwa hiyo Mwajoza alikuwa ni kama ni kiongozi tuseme, kwa zamani ni chief. Kwa hiyo Jozani tulitokana na Mwajoza. Kwa hiyo ndio maana tafsiri yake inaitwa Jozani.
Vipi kuhusiana na msitu na baadhi ya historia mbalimbali ambazo tunazisikia hapa za masuala ya wanyama na kadhalika, unalizungumzaje hili swala na tuelezee kwa kina kidogo ni shughuli gani ambazo zinafanyika hapa kwa upande huu?
Jozani ni msitu ambao umejumuisha wanyama tofauti tofauti. Kuna kina nguruwe na nyani pia tunaye Zanzibar Red Colobus Monkey, tuna na Blue Monkey pia. 2005 ndio ilianzishwa hifadhi ya taifa. Kwa hiyo toka 2005 ilikuwa chini ya uongozi wa serikali.
Sasa unaweza ukatuelezea kwa ufupi ni jinsi gani ambavyo mna walinda na kuwahifadhi hawa wanyama pamoja na huu msitu, tukiangalia maendeleo sasa hivi yanakuwa kwa kasi na wanyama wengi huwa hawapendi disturbance yoyote ile katika sehemu ambazo wanakuwa wanaishi. Wewe unalizungumziaje hilo swala na katika upande wa kuhifadhi na kuwatunza inakuwaje?
Ni kweli msitu wa Jozani umejumuisha vijiji 9 pembezoni. Kwa hiyo vijiji 9 ambavyo vinaishi, wengine wanalima, wengine wanawinda, tuseme wengine wanakata kuni, yani hivyo. Lakini tunawapa elimu tukisikia security, uongozi wa Jozani unashughulikia kuhusu ukataji wa kuni, akikutwa na sheria inafuata, tunawapa elimu, si ruhusa kukata, hairuhusi kukata, tunawasomesha kila siku. Kwa hiyo wanyama wanaishi kwa amani, si kama disturbing hamna. Kwa hiyo wana elimu ya kutosha kuhusiana na uhifadhi na kuwalinda wanyama pia.
Sawa, basi ningeomba utupe tour fupi huku ukiendelea kutupa mawili matatu na kutupa elimu zaidi juu ya uhifadhi, utunzaji na upatikanaji wa mali asili mbalimbali ambazo ziko hapa.
Sawa. Kwa mfano ukikutana na mgeni, kwa hiyo anakuwa anakuamini kawaida direct. Yaani anakuamini kabisa. Hata kama ukimwambia kitu hicho usishike, anaweza akakuamini usishike. Tofauti na mgeni wa kawaida. Kwa hiyo inakuwa ina react kama mgeni wa kawaida. Mgeni wa kawaida anakuwa lazima kujudge, kwa nini nisishike? Kina madhara gani? Pengine ukikigusa kinakuwasha au kinakufanyia kitu fulani. Kwa hiyo lazima kujudge, lakini mgeni hajudge. Akikuuliza kitu hicho usiguse, hagusi. Yaani hakujudge. Yaani hivyo.
Waswahili waga tunakuaga kidogo.
Ubishi kidogo. Aha, kwa nini nisiguse? Anaweza akakigusa akakitizama, kwa nini kina affect hii? Tofauti na mgeni. Mgeni ukimwambia kina sumu anaweza akachukua la kujisafishia ile, ana wasiwasi na nini na nini, tofauti na Mswahili.
Tulipata nafasi ya kupewa elimu juu ya sheria mbalimbali ambazo hupewa wageni wanapokuja kutembelea msitu wa Jozani.
Kija Jozani, sheria ya kwanza kuangalia monkey, kwa sababu wale ni wanyama. So wanyama tuseme kama paka nyumbani unakuwa unamwita yule ni mnyama nature. Kwa hiyo ni mnyama wa msituni, wa porini. Huko akili zake tofauti na mnyama ambaye unamfuga ukiwa nyumbani. Kwa hiyo unatakiwa ukae na distance. Ikitokea pengine unajua mnyama akijisaidia, kwa hiyo Pengine unaweza kuescape, pengine ana interested umevaa pini au glass, sunglass zinang'aa vizuri, anaweza kukurukia kichwani, anaweza kukunyang'anya kitu au simu na nini na nini. Kwa hiyo ukikaa ile distance unakuwa unaepusha kukudisturb, yani unaepuka. Na pia unatakiwa, hairuhusiwi kulisha wale wanyama, nature. Kwa hiyo ukiwalisha unawabadilisha akili. Kwa hiyo kama mbwa unavyompa chakula kila siku, akiwa akikuona tu anakubwekea, anakubwekea, anajua chakula unampa kawaida. Kwa hiyo iko siku ambayo utakuwa humpi, atakuwa ana disturb. Na ukitizama msitu wa Jozani una vijiji tisa, watakuwa wanaenda kwenye vijiji, wanaenda wanakula, wanaiba. Kwa hiyo watakuwa kero kwa vijiji ambavyo vinaishi pembezoni. Kwa hiyo pia haitakiwi kuvuta sigara, kutokana na msitu wa Jozani ni mkubwa, una hectares 5,000. Haitakiwi, kwa hiyo utateketeza milioni ya hectares ukivuta, baadaye ukitupa kipande cha sigara. Kwa hiyo hairuhusiwi pia kuvuta na ile nature. Kwa hiyo mbele za wageni na kwenye groups na watu, ile nature ibaki na ile harufu ya pori, sio harufu ya vitu vingine, useme sigara ina harufu zake. Kwa huo huu ni msitu wa Jozani, Jozani National Park. Kwa hiyo ukisikia Jozani ni msitu huu. Kwa hiyo Jozani ina miti tofauti tofauti na hii mikubwa, kwa hiyo imejumuisha mitondoo. Kwa hiyo tunaita mitondoo. Kwa jina lake inaitwa Red Mahogany. Red Mahogany ni mti ambao wanasema expensive, ni bei ghali. Hata ukinunua kabati unatakiwa ujipange na mamilioni ya pesa kununua mahogany furniture. Kwa hiyo unaweza kupata shida kuchanga pesa kwa muda mrefu kununua mahogany. Kwa hiyo unatengenezewa makabati expensive. Kwa hiyo inatengenezewa madirisha na furniture zote. Kwa hiyo hata kama umeuona hapa, hata kama imetokea umeanguka, hairuhusiwi kukata. Kwa hiyo unatakiwa utizame kama ulivyokuwa unauona. Kwa hiyo pia mahogany ni mti ambao unatumika kwa madawa. Kwa madawa, unatumika kwa malaria. Wanasema malaria kutokana na magamba yake, unachemsha unakunywa kwa malaria. Inatengeneza matunda yanakuwa kijani, ni maduara kijani, ndani yake inakuwa kama nut. Wanasema kama ni nazi ndogo fulani, ndani yake unapata mbegu yake inakuwa kama njano fulani, inakuwa inatumika kutengenezea mafuta ya ngozi.
Lakini pia tulipewa historia ya tukio fupi lililowahi kutokea la kupotea kwa wageni katika msitu huo.
Waliwahi kupotea wageni. Usually lazima uchukue guide. Ukija Jozani unachukua guide, unatembea na guide ndani ya pori. Lakini wao wali escape, walikuwa kwenye groups wakatengeneza nini yao waka move peke yao. Kwa hiyo sheria ya Jozani haitakiwi, ishai kutokezea nyuma kabisa. Na ndo tabia ya wageni walivyo. Kwa hiyo natakiwa mgeni ni mgeni tu. Kwa hiyo anajua hii ni trail number 2, trail number 1. Kwa hiyo nikienda huku unajua unaenda kwenye trail number 1. Hata ukienda moja kwa moja, hata kama imetokea mgeni amepotea, unajua amepita trail number 1. Kwa hiyo ile mtu kama mfano kumetokea tatizo, mgeni amepata athari, amepotea mgeni sikumuona. Ah, nimemuona amepita trail number 1. Kwa hiyo unaenda trail number 1 utampata tu. Au nimemuona anaenda anaelekea trail number 2, kwa hiyo utampata. Hii ndo aina moja ya vituo. Yeah.
Imekuwa tofauti, maana tumeshazoea vituo vinakuwa vinapewa majina. Lakini huku kuna sign
Na majina pia.
Na majina pia.
Hata na majina pia yanakuwepo.
Unaweza ukatuambia labda majina machache ambayo mnatumia?
Tunatumia jina la Wangwani. Ni sehemu ambayo unakuwa yani ni long trips kawaida. Kwa hiyo ukisema Wangwani anajua hiyo ni long trip, hiyo ni masaa 4 mpaka 5, anajua moja direct. Kwa hiyo pia kuna Mother Mahogany, mama mtondoo. Kwa hiyo inakuwa anajua mama Mother Mahogany nakujua. Mahogany ni mtondoo mkubwa kuliko yote humu. Kwa hiyo anajua kule nitatumia masaa 2. Kwa hiyo tukisema pengine kwa faida. Kwa hiyo ni jina la mtu ambaye alikuwepo eneo lile au zamani alikuwa akiishi pale. Kwa hiyo lile eneo ambalo sasa hivi imekuwa ndo biosphere reserve, lakini tunalipa jina kwa faida. Au pengine mti mkavu, kuna mti umekauka, sehemu hata kama umeanguka, lakini eneo lile lile tunaita vipi? Mti mkavu. Hata kama haupo tena, ushaanguka, lakini tunaita jina hivyo hivyo, hilo hilo jina.
Kiasili zaidi.
Kiasili zaidi, hata kama haupo ile sign yake haipo.
Tulipata kuona mimea mbalimbali ikiwemo fan plant pamoja na mkaaga ambao pia tulipata kujua matumizi yake kwa upande wa binadamu.
Na wanaita fan plant. Hii ni fan. Hii ni fan plant. Ni mti ambao unakuwa so haukui mazingira yote tuseme. Hawezi kukua kwenye sehemu ambayo ni kame, ambayo haina maji maji ya mawe mawe, inakuwa ambayo haina maji. Inaweza ikaota sehemu ya mawe, lakini sehemu ile ya mawe ina umaji umaji. Kama ukitizama msitu wa Jozani ni ground water. Ground water forest ni rain forest pia. Kwa hiyo rain forest ni aina, ndipo aina nyingi hizi za ferns. Kwa hiyo hapa tuna aina nyingi. Kwa hiyo hapa ipo hii hapa moja na moja nitakuonyesheni mbele tukiona. Kwa hii inaitwa fan plant. Pia unaweza kutumia kwa dawa. Kwa dawa wanasema kuna design mbili. Kuna hii, kuna na moja inakuwa kwenye mti mwingine kama parasite wanaita. Kwa hiyo fan plant ni mti ambao unatengeneza, unachemsha kawaida, inategemea umepata species gani. Kuna species aina moja ni ile inakuwa inaota kwenye mti, inakuwa inatengeneza mizizi, inatengeneza majani mingi. Hii ile pale inakuwa inatengeneza kama design ya jimbi. Kwa hiyo ile pale unakuwa unatumia mizizi yake, hata na hii ukipata hii ukipata ile, unakata mizizi yake unachemsha kwa tumbo la zingizi. Unasema tumbo la zingizi ni tumbo la kike la kina mama, unatumia kwa mzizi yake. Na pia kuna hii wanaita ni mkaaga.
Mkaaga.
Mkaaga. Unakuwa una harufu fulani ukisqueeze, unakuwa una harufu fulani, unakuwa unatumia kwa kupikia chai. Wanaita Eugenia capensis kwa botanic. Kwa Eugenia capensis kwa Kiswahili utaita mkaaga. Na hii watu wengi wanaujua mkaaga. Kwa hiyo mkaaga ni mti ambao unatumika kwa chai, ni kama spice pia. Unaweza kutumia ni kama spice, unaweza kutumia ni kama kutumia kwenye chai pia. Kate.
Safari iliendelea. Tulifika katika kituo cha Joshi tukapata kujifunza historia ya Joshi aliyewahi kuishi hapo miaka ya zamani na kutawala katika msitu huo.
Joshi ni mtu ambaye aliishi miaka ya nyuma 1930. Kwa hiyo Joshi ni mtu ambaye alikuwa ni mtu kutoka India. Alikuwa akiishi hapa ni kama chief, kama alivyokuwa Mwajoza hapo mwanzo. Kwa hiyo Joshi aliishi hapa, alikuwa ni chief. Kwa alikuwa anakata miti, yani freedom. Ukitaka kuja lazima ukutane na yeye, ndo kiongozi kama ni chief. Kwa hiyo anakuwa anakata, anauza mbao, anakata mbao. Ni mtu wa mwisho ambaye aliongoza msitu wa Zanzibar wa Jozani. Tuseme Zanzibar ni Unguja na Pemba. Kwa Unguja ni Jozani, ni Mr. Joshi. Kwa hiyo pia kuna Joshi and Mother Mahogany. Kwa hiyo hii hapa tuna Mother Mahogany. Mother Mahogany ni mti ambao unapatikana ndani deep kabisa. Kwa hiyo kufika kwake utumie masaa 2 mpaka 3, inategemea unavyotembea na unavyo movement yako. Kwa hiyo wanaita Mother Mahogany. Pia kuna Wangwani, ni long trips, ni masaa 4 mpaka 5, inategemea na ile movement yako.
Haikuishia hapo, Dasubira alituelezea utofauti baina ya Wangwani pamoja na ground water forest.
Haiko kama ground water forest, inakuwa imekamata miti kama ground, unavyoangalia miti yake imekamatana. Hata ikiingia giza ni ngumu kuona vizuri, ni kwenye ground water forest. Lakini ukisema Wangwani kwa sehemu ambayo haina miti, ina grass, inakuwa iko tupu. Eneo kubwa linawezekana hata akisimama mtu kule unamuona vizuri kabisa. Sema inakuwa na grass, ina majani majani tu madogo madogo. Kwa hiyo anaitwa Wangwa. Kwa hiyo Mother Mahogany ni deep sana. Kwa hiyo masaa 3 unafika. Ndio.
Huu mti naona umekuwa kitofauti sana.
Ndio.
Sijui umekula jiwe au
Kwa hii ndo ni Joshi.
Oh.
Kwa wanaita ni Joshi. Ni nyumba ambayo limebomoka. Hii ni Joshi. Kwa hiyo ni Joshi Run alikuwa akiishi hapa. Kwa hiyo ni little bit sign. Ni sign ndogo ya Joshi.
Okay. Kwa hapa ndo kulikuwa kuna nyumba yake.
Nyumba yake kubwa. Kwa hiyo ni sign imekuwa kule, imeanza kule, imezunguka hivi. Kwa hiyo hii ni sign ndogo ambayo inaonekana mpaka kule.
Okay, lakini sasa hapa nina swali au nahitaji ufafanuzi kidogo.
Hili jengo lilikuwa ni la enzi na tuna uhakika lilikuwa ni kubwa, lilikuwa limejumuika na watu walikuwa wakiishi.
Ilikuwa ni kubwa, ndio.
Lakini sasa limeshabomoka, si ndio?
Ndio.
Na kiukweli katika misitu kama hii huwa tunasema hatu disturb kitu chochote.
Hatu disturb, yani hatuharibu nature, hatuiweki nature ikawa uhalisia. Kwa hiyo nature itabaki nature vile vile, hata kama ni broken, lakini unajua eneo kama nilivyokuambia tuna aina za trail. Kwa hiyo hata kama ni mti ule, kwa mfano mwembe mkavu, tuna sehemu inaitwa mwembe mkavu. Hata kama eneo lile mwembe mkavu umeanguka ushaoza, lakini eneo lile litabaki kuitwa mwembe mkavu. Hata na hii Josh, hata kama lime broken limeanguka, kwa hiyo hili eneo ilikuwa ni nyumba ya Josh, ni kiongozi ambaye amekuja mwisho kuongoza msitu huu. Kwa hiyo tunajua
Hata kama kwa sababu unaona mti umebeba
Umebeba, ndio. Na huo mti ndio unaosaidia kulibeba hili, kwa sababu yani hii ni ha.
kwamba lisianguke.
Kwa hiyo kama ungekuwa hapo, huu ungekuwa kama ni saini ndogo kama ile kule, ingekuwa ni tayari ni broken.
Okay. Lakini sasa kwa sababu linapotea, je, mna fikra gani za kufanya hichi kitu watu wakaendelea kukiona? Kwa sababu sawa ndio litaanguka na mtaita hii place Josh, lakini uzuri wa kitu wanasema kiko kwenye macho ya mtu.
Ndio. Yeah. Macho ya mtu, yeah.
Kwa mtu huwezi kumwambia tu hapa kulikuwa na nyumba na akaelewa, ataona just hii ni place ndio imeitwa hivyo. Sasa ku maintain hiyo heritage au hiyo asili ambayo inapotea, mnatumia kitu gani?
Ndio. Yeah. Ina ndio.
Labda mmetengeneza structure image kuonyesha kwamba iliwahi kuwepo kama hivi, au kitu gani mbadala ambacho mnakuwa mnatembea nacho?
Kutokana na hiyo saini tuseme kwa kule reception ipo kule reception. Kwa hiyo hata kama itatoweka kule ipo sign. Kwa alikuweko Josh na nini, historia yote kule ipo. Ndio. Hata kama hii ita broken itaanguka, lakini kule historia tunayo na iliwahi kutokea na ipo na itaendelea kuwepo kutokana na ile sign tunao, hata na kule information pia tunayo ya historia ya Jozani nzima. Ndio. Kwa hiyo sasa tunaenda kuangalia monkey. Kwa hiyo Zanzibar ina monkey design mbili. Kuna Zanzibar Red Colobus Monkey, inamaanisha ni kima wa Zanzibar. Kwa hiyo kuna na Blue Sykes Monkey, ni blue monkey ambaye anapatikana Tanzania nzima na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ni aina mbili za monkey.
Na wote wanapatikana hapa hapo kwenda kupaangalia.
No, inategemea kwa sababu kutokana na wale ni wanyama. Kwa hiyo wana move, wanatembea, wako huru. Pengine unaweza kumwangalia peke yake kwanza ni red, baadaye tutaangalia ni blue. Kwa hiyo tutaangalia wote kwa pamoja, lakini muda mwingine wanakuwa pamoja kutokana na blue monkey na Zanzibar monkey wanakuwa hawana, yani hawako ile territory kutokana na wanaishi kwa territory. Kwa wanakuwa muda mwingine wanakuwa pamoja. Kwa hiyo kawaida yao, kawaida ya monkey wanakuwa fighting. Yani hawawezi kuchanganyika familia mbili, lakini blue na red hawana shida. Pengine tunaweza kuwaona pamoja, pengine tunaenda kwa separate, inategemea. Adventure Forest. Ile pale ni mmoja, yule ni red, lakini yule ni mtoto. Yule
Namuona.
ni mtoto. Kwa hiyo monkey kawaida anazaa watoto wawili mapacha kwa pamoja, ile mimba moja anazaa mapacha wawili. Hazai watatu. Hazai mapacha watatu. Kwa hiyo anabeba mwenyewe hapa. Kia unamsaidia ile balance. Hata kama amejump kwenye tawi jepesi, kwa hiyo ile ni ule mkia ndo unamsaidia balance. Yaani ni ngumu kuanguka kutokana na ule nini mkia wake.
Mkia wa.
Kwa hiyo ni kama balance. Anazaa kawaida anakuwa anabeba mimba miezi 6. Anabeba mimba miezi 6, ananyonyesha miezi 17. Kwa miezi 17 mtoto anakuwa kuanzia akiwa na miaka 5 mpaka 6. Kwa baada ya miaka 6 ana uwezo wa kubeba mimba yeye mwenyewe mtoto.
Na vipi kwenye hizi tofauti zao baina ya nyani wa kike na nyani wa kiume?
Dume anakuwa kawaida anakuwa ana uso mpana, Anakuwa na nywele ndefu kidogo, na kawaida anakuwa na mabawa mengi zaidi, anakuwa na hide kifua, anakuwa ukioni wazi, anakuwa na manyoya makubwa na hide. Inakuwa ni ngumu kujua kuwa anaficha kifua chake kutokana na manyoya marefu, anakuwa na uso mpana kawaida. Na jike anakuwa na uso kichwa kidogo, anakuwa na uso mwembamba, uso mrefu mwembamba, ni mdogo mrefu. Kwa hiyo pia jike utakiona kifua chake kawaida kutokana na ananyonyesha. Na ananyonyesha miezi 17 kawaida yake. Miezi 17 anamnyonyesha, ikifika miezi 17 anampiga ule mtoto kutokana na ashakuwa na hataki kumfuata tena. Hataki afuatwe tena.
Anamwachisha.
Anamwachisha. Ikifika miezi 17 hataki afuatane tena na mtoto. Kwa hiyo miezi 17 anajiandaa kubeba mimba nyingine baada ya miaka 2. Ile kumprotect mtoto kukua na nini, baada ya miaka 2 ndo anabeba mimba nyingine. Kwa hiyo anaishi miaka 25. Kwa umri wake wa mwisho kuishi miaka 25. Dume anapenda kukaa kujichanua chanua hivi kama mfalme hivi. Na anakuwa na wanawake wengi pembeni. Atakuwa ana jike japo mmoja pembeni. Yaani hawi peke yake kawaida. Wanasema dume moja ana uwezo kumcontrol majike 10.
Na wote wakabeba mimba. Sawa.
Wote wakabeba mimba na wakawa wananyonyesha wote pamoja. Yakizaa mapera humu yazae sana. Yaani yazae msimu mkubwa sana ndo anazaa. Yanakuwa mingi mpaka sisi tunapata. Lakini mzao mdogo anakula wao tu, wanakula wanaharibu, anaweza kala mapera machanga hata 50 kwa dakika 5.
Pia tulipata kuona aina ya pili ya nyani ambao wanaishi hapo na kufahamu maisha yao kiujumla katika msitu huo.
Hawa ni Blue Sykes monkey. Unampata Zanzibar na nje ya Zanzibar, yani duniani unampata pote, Afrika nzima unampata. Kwa Blue Sykes monkey kawaida yake anakula chakula ambacho binadamu anakula, anakula nature, chakula cha msituni, anakula matunda, anakuwa na sukari, anakuwa na sukari. Kwa hiyo huyu tumbo lake lina digest vyakula vitamu. Tofauti na yule wa mwanzo hadigest vyakula vitamu. Kwa hiyo tofauti yake huyu hali sana nyama kawaida. Kwa chakula kino ambacho kina kama mfano nyama, kuku, ng'ombe, hata na vyakula vya baharini kama vile chaza, pweza, ye hali. Lakini anakula kila kitu kitoa nyama na vyakula vya baharini. Anakula kila kitu. Ni Blue Sykes monkey.
Na wao katika mfumo wa reproduction ukoje? Yaani uzaaji na
Anakuwa anazaa hivyo hivyo kawaida, anakuwa anazaa kama yule red, anakuwa anabeba mimba miezi 6, ananyonyesha miezi 17, anakuwa miaka baada mitano, miaka 5 mpaka 6 anakuwa, na anakufa baada ya miaka 25. Sasa na yule.
Na vipi kwenye swala la magonjwa? Nimeona katika nembo zenu mna biosphere, kwa sure kwamba masuala ya zoologist wanakuwepo pia around, hawachezi mbali.
Biosphere, yeah. Ndio, kutokana na hilo anakuwa analishughulikia, pengine ameaffect, ameathirika, wanashughulikia na hilo. Wakipata tatizo, ajali, amepata tatizo, wengine ndo wanakuwa ulemavu. Kwa sababu unaweza kupata ajali na ukawa ndo ulemavu. Mara nyingine unakuwa kama mfano mkia na nini, huo unakuwa ni ulemavu tena. Kwa hiyo huwezi ukaurejesha. Yaani kama kidonda umeumia, unakiweka mpaka kitakuwa kitapoa tu wenyewe. Yaani ndio inavyokuwa kutokana na ile uwindaji haramu.
Okay. Tumeona utofauti baina ya msitu huu huku na msitu ule kule. Unaweza ukatuelezea kidogo?
Kule tulikuwa natural forest. Kwa mara ya mwanzo ni natural forest. Kuna natural forest na planting forest. Kwa ni tofauti. Kwa kuna aina tofauti tofauti za forest. Kwa kuna groundwater forest tulipokuwa mwanzo, kuna na coral reg forest, grasses band, yani hivyo. Kuna aina tofauti tofauti za forest. Kwa tulipokuwa mwanzo ni groundwater. Yani unaweza kusema ni rain forest. Ni groundwater forest. Kwa huku tuko planting forest, ndio maana unaona mipera, miti tofauti tofauti, miti mingine.
Ndio, unaweza ukatupa history kidogo. Yaani hiyo plantation forest ilianza lini?
Ilikuwa ni mashamba ya watu hapo nyuma. Kwa hiyo kutokana na ile serikali eneo hilo waliliweka kutokana na wanyama. Hairuhusiwi kulima, hapo zamani ilikuwa wakilima. Kwa hiyo hairuhusiwi kulima, kwa hiyo limeliacha.
Naam, Hapa ndio mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Nilikuwa na Dasubira ambaye ni tour guide katika msitu huu wa Jozani aliyetuonyesha maeneo mbalimbali kama ulivyoyaona. Natumai mtazamaji wa BTW umefurahia sana kuona vitu mbalimbali vilivyokuwepo katika msitu huu wa Jozani. Natumai umejifunza na utaendelea kujifunza, na wewe utatoka huko ulipo ili uje ujionee mambo mbalimbali ya kufurahisha, ya kuelimisha, lakini pia mali asili ambazo tunazo katika mji wa Zanzibar. Endelea kutufuatilia katika peji zetu ili upate updates mbalimbali. Ulikuwa nami Ryan Ali katika kipindi cha historia kutoka BTW, na nyuma ya kamera yupo Salma pamoja na Bridge. Zanzibar ni njema, atakaye na aje ajionee mali asili za Zanzibar. Asante.
Island.